It is through these testimonies watu wameweza kujua kwamba kwa kweli mkono wa Mungu bado unafanya kazi. Imagine 1994, where were you? In the year 1994, Stephen Okoth Odhiambo alikwenda kupima, lakini alipokwenda kupima akapata ya kwamba alikuwa na virusi vya HIV. Mark you, by then he had not accepted Jesus Christ as Lord and Savior in his life because a lot was happening. Chwa, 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 chwa. 1997, a lot happened in between there. Ikafika mpaka na mahali he had to accept Jesus Christ as Lord and Savior in his life. Then he went for the testing. And this time round, guess what, Bwana Stephen?
Yes.
Yes, we are here. And Migori is a very beautiful county. Tumeipenda sana and tuko hapa manake tunajua kwamba ushuhuda wako pia utaweza kubadilisha maisha ya yule ambaye anatazama kipindi hichi. Mwingine amefika to that level of feeling very discouraged, very depressed. Kuna mtu ambaye ana contemplate suicide, but there is God in heaven who hears those prayers of those people who seek him. And I know through your testimony ya kwamba huyu mtu pia ataweza kubadilishwa. Now, when you say that in 1994 you went for HIV testing and you were positive, I mean, what was happening?
I was working in Nairobi and a private sector which is called Samak Industries.
Okay. Yeah.
And I decided to marry my wife who hailed from Ugenya.
Okay.
And that wife was a young wife that had not gotten birth to any child.
Okay.
Then we started living with her. After
Kama baba, kama mume na mke.
kama mme na mke.
Ndio.
Vile tuliishi kama mme na mke, tukapanga maisha yetu jinsi inavyotakikana.
Ndio.
Then unfortunately miezi mitatu tukapata, yeye akapata mimba na tukatarajia mtoto.
Ndio. Aha.
Kufikia mwezi wa January 1993 tulipata mtoto wetu wa kwanza.
Aha.
Then bahati nzuri huo mtoto akakaa, na bahati nzuri tena akapata mimba tena mwezi wa 9 1993, mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Baraka zinakuja kuja.
Baraka zinakuja kuja.
Jamani.
Tulikuwa tunafurahia sana, pesa zilikuwepo tena, tulikuwa tunafurahia, tulikuwa tunapendana.
Yeah. And you are young and energetic.
And yes, I was young and energetic.
Woo!
I like the situation where I was.
Yeah.
And then unfortunately, mimi niliingilia shida ya pombe, kunywa pombe, nikakunywa pombe bila mpangilio.
Okay. Okay. Yeah.
So huyu mke wangu tulikuwa tunapendana, lakini hata kama tulikuwa tunapendana, nilikuwa na mambo mengine ya machafu ya kukunywa pombe ya kupindukia.
Aha. Aha. Aha.
Sasa badala angeshughulikia watoto, alikuwa ananishughulikia mimi kwa matandiko.
Ah.
Ilimshinda, akatoka akaenda kwao.
Oh. 'Cause unakunywa mpaka unajiendea haja ndogo.
Anajiendea haja ndogo kwa kitanda mpaka akashindwa, sio makosa yake.
Akasema ah, pea.
Amen. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimezaliwa kwa boma ya laana. Kulikuwa na watu wanakufa na asthma, watu wanakufa na tuberculosis, wengine wanakufa na epilepsy. And mark you, all these problems were passing, I was passing through them.
Aha.
Nilikuwa na hii damu na nilikuwa na hizi shida.
Aha.
So hii ndio ilifanya nikaingilia pombe, kukunywa pombe kabisa in 1993. Lastly, nikiona sasa nina watoto, nina mke, niko na security ya kazi.
Wow.
Kumbe sikukuwa nimejua hayo yote hayatoshi.
Ah.
Hata kama nina mke, hata kama nina pesa, hata kama nina watoto, bado haitoshi. Kumbe kuna kitu nilikuwa nakosa.
Aha.
Baadaye huyu mke kuenda, akaenda akaoleka huko game.
Aha.
Kuoleka huko game, aliniwacha Nairobi mimi na pombe zangu hizi, na akaenda na watoto.
So amekuacha Nairobi wewe na pombe zako hizo. Aha.
Akaenda na mtoto mmoja anatembea, mwingine yuko kwa tumbo.
Ndio.
Baada ya kuwa na kuenda huko, ikamalizia miezi 6 hivi. Baba yangu alikuwa hai, akajaribu kufanya uchunguzi, akajua kweli ameoleka. Na boma ile alikuwa ameoleka, alikuwa ni mwanaume mwenye amefiwa na wanaume watano, wanawake watano.
Ah. Wanawake watano.
So asante. So hakukuwa amejua na yeye pia, sababu mahari ililetwa tayari, kila kitu ilikuwa tayari.
Ehe.
Sasa yeye ni kwenda kuishi sehemu nzuri, sio pale alikuwa anaosha mkojo, sio pale alikuwa anashindwa na mambo ya ulevi.
Yeah.
Hapana. Kumbe alikuwa anatoka huku kwa ulevi na anatoka huku kwa pombe, akienda huko kutafuta kifo. Vile alienda akaolewa huko, akaambiwa na watu wa kijiji ya kwamba wewe mahali umeenda ni pabaya. Wewe bado ni msichana mrembo tena mdogo, ni nini umekuja kufanya hapa?
Na alikuwa kuna watoto wako wale?
Alienda kwenda huko na watoto wangu wale.
Ah, okay.
Sasa kufika huko aliona kama hakukaliki, ndiye akatoka akarudi kwa baba yake. Akamwambia baba yake ya kwamba mimi narudi kwa mume wangu Stephen ambaye namjua. Mahali ulinipeleka, hata kama mahali liletwa na Stephen hajaleta mahali, sitaki kukaa huko, sababu huko ni wanawake wamekufa.
Mimi narudi kwa bwana yangu.
Mimi narudi kwa bwana yangu.
Kalewa.
Kalewa, kale kalewa, kamkojo. Yule alikuwa anakojolea kitanda.
Yeah.
Then akarudi. Lakini ukumbuke baba yangu alikuwa ameniarifu, akaniambia nimechunguza mahali msichana Rose ameolewa na nimekuta ya kwamba huo mume amefiwa na wanawake watano. Usidhubutu kumruhusu Rose kuja. Then mimi kwa sababu ya upendo ule nilikuwa nampenda, nilimruhusu na akakuja na akanipata pale Kibera 42 kwa Mama Njeri. Hapo ndio tulikuwa tunaishi. Nikajua kawaida amerudi.
Mke wangu amerudi.
Amerudi. Hata kama baba yangu aliniambia ametembea sehemu mbaya, wacha nimkaribishe. Ni mpendwa wangu na watoto wangu ako nao.
Oh my.
Ubaya alirudi na mtoto mmoja.
Aha.
Yule alitoka na yeye hakukuwepo. Alipotea. Haijulikani alienda wapi. Na yeye mwenyewe hangeweza sema. Nikamuuliza, na sasa huyu mtoto wetu Noel alienda wapi?
My God.
Akaanza kulia. Sasa hakuna venye ningefanya. Nikamwacha tu, chukua maji, peleka kwa bafu, nenda ukaoge, alafu kuja tu. Alipata nikitengeneza nyama yangu na nilikuwa na ka TV kadogo tu ka Great Wall.
Great Wall.
Naangalia kidogo pole pole, pombe yangu iko hapo na kunywa, na nilikuwa nakunywa tu hapo kwa nyumba sababu sina raha. Sikuwa na raha. Basi baada ya siku kama wiki kama mbili, ikabidi nimpeleke hospitalini.
Yeah. Aha.
Kumpeleka hospitalini apimwe ijulikane ni nini. Na ukumbuke tulikuwa tumeshiriki kimwili.
Aha. Okay.
Akaenda akapimwa ikapatikana, yes, karibu nyumbani.
Maana umeona amerudi ukasema mke wangu amerudi, karibu nyumbani. So kwenda kupimwa
Akapatikana yuko HIV positive.
HIV positive.
Yes. Na mimi pia definitely I was to be tested. Then nikapimwa, nikapatikana na mimi niko positive.
Did you feel bad about it?
Of course, yes, I felt so bad about it. I felt embarrassed, quite embarrassed.
Did you regret what you did even after your dad warning you?
I regret so much. Nilikuwa wakati huo nilikuwa najua maji yakishamwagika hayazoleki. Kumbe kulikuwa na siri yenye nilikuwa sijui
Ya kuzoa haya maji baadaye.
ya kuzoa haya maji.
Haya.
Mimi nikasema sasa hii ni mwisho.
Hey.
Sina maisha mengine. I have no future. I have no destiny. I have nothing to do. So it's committing suicide. So I started drinking drastically in a way that even if let what come may, hata kama ni kufia kwa pombe huko, ni kufia huko.
Nigongwe na gari nikienda nyumbani, who cares?
Nigongwe na gari, anything, anything, who cares?
Aha.
Yes.
Aha.
Niliendelea hivyo.
Yeah.
Bahati mbaya huyu msichana akakwamilia pale hospitalini sababu alikuwa mgonjwa zaidi.
Aha. Okay.
Na mtoto mchanga mwenye alikuja naye, sasa nakaa naye hivi, ananiuma usiku, siwezi kunywa pombe, hakuna kitu naweza fanya, na mke yuko huko, kazi siwezi enda.
Aha, aha. Aha. Aha.
Ndio ikabidi nikaenda nikamchukua nikamrudisha kwa baba yake huko.
Aha.
Nikaingia kwa nyumba yangu nikamwelezea baba. Baba kaniambia, you are so stupid. Wewe kama ulishiriki na yeye, wewe ni mjinga, I want you.
I warned you.
Na nilimdanganya. Nilimwambia sijashiriki na yeye, lakini kwa ndani ya roho nilijua nimeshiriki naye.
Ah. You knew you were lying.
Now, kwenda pale nyumbani kwao akaumwa. Akajaribu kurudishwa game ikashindikana. Akaumwa na akakufa. Kwetu na kwao ni kama some 20 kilometers, sio mbali.
Okay, okay.
Akakufa huko. Mimi sikumzika, akazikwa huko.
Why didn't you?
I did not have
Yeah, the courage and even the strength.
the courage and everything.
Yeah.
Kwa vile nilikuwa nimejua ya kwamba alikuwa ameolewa huko, alafu yule alimekuwa amepeleka mali.
Yeah. Huko ndiko mambo imetokea. Yeah.
Nimebaki na mtoto mmoja huyu, mtoto huyo mwingine huyu na mama yake.
Mtoto mmoja na yule mwingine phew. Mlijaribu angalau kumtafuta tafuta mjue kule ambako alikokwenda Noel.
Oh, tulijaribu kutafuta lakini hatukumpata.
Lakini wow, mpaka leo tunavyozungumza hapa.
Hapana, mpaka leo hatujampata, hayuko.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na mwaka mmoja na kitu kama miezi 3.
Haya, haya basi ukaachwa.
Na shuku ni kama alikufa na kazikwa huko Game Kisiri.
Okay.
Na shuku kitu kama hiyo, lakini mama yake hakuniambia.
Okay. All right.
So at that time nilijaribu kutafuta tena msichana ili nioe.
Hey, hey. Because hii period hujaokoka.
Yes.
Okay.
Hiyo period sijaokoka.
Yeah.
Sijaokoka. Nikatafuta mwingine.
Okay.
Huyu mwingine tulikuwa na yeye muda mfupi tu pale Nairobi.
Mm-hmm.
Na kumbe pia yeye alikuwa yuko positive. Akakubali.
Hey, hey.
Tukasonga naye tukapata mtoto mmoja. Huyu akafariki.
The kid.
Nikazika Lang'ata, the kid.
Kwani alizaliwa akiwa positive ama nini?
Oh, sielewi ni nini ilifanyika, lakini
Okay. All right. Akiwa na like how old?
around 6 months.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Haya, Lang'ata. Chwa.
Lang'ata. Baba anahangaika ananiuliza ni nini unafanya? Ni nini shida yako?
What is wrong with you?
Na yeye pia ukumbuke ni mlevi chakari. Sasa ni kitu ya ukoo. Wote ni walevi, vijana wote ni walevi. Kumbuke tulizaliwa watu 10 na tumebaki watu 3. Wengine wameenda na vifo vya ajabu ajabu.
Ulimesha mpaka kuna wa kujinyonga.
Kuna wa kujinyonga na kanga, shuka, kanga sababu mume wake ameoa. Na sio kujinyonga kwamba hajasoma. Amesoma kabisa, tena ni mwalimu principal, na amejinyonga na kanga kaenda.
Oh my God.
Mwingine akapatikana ndani ya maji amekufa kifafa.
Acha cha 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 cha.
Mwingine ni asthma imemchukua ikamuua. Tumezaa, akazaa mmoja akakufa, tukamzika Nairobi. Haya, tukazaa naye kijana mmoja. Huyu kijana tena akakuja akakufa kwa miezi 8.
Hey, hey.
Nikasema, Mungu wangu, nitafanya nini? Nitafanya nini niwe na familia yangu? Ikabidi sasa nitafute Yesu. In 1994 bado sikuwa nimemjua Yesu. 1995 sikuwa nimemjua, lakini nilianza kuenda kanisani na sikukuwa nimemtambua Yesu. Nilikuwa naona nikienda kanisani, siwezi sema ni kanisa gani, lakini naenda kanisa na ninarudi na kunywa pombe.
Yeah.
Naimba kwaya na narudi na kunywa pombe. Na nafanya hivyo vitu nikienda kanisani.
Uh-huh. Yeah.
Haikunisaidia.
Yeah.
Tena tukazaa naye mtoto. Huyo naye akafariki.
Jesus Christ.
So ilinibidi sasa nitafute uokovu. Kulikuwa na siku, siwezi kumbuka ni siku gani nilipata uokovu. Niliambiwa, nilipata kama watu wanashiriki neno la Mungu pale Uhuru Park.
Yeah. Okay.
Then nilienda na
Yeah.
nikajisalimisha kwa Yesu.
Yeah.
Nikaambiwa niokoke.
Yeah.
Nikaambiwa sala la toba na nikatubu.
Ukatubu, yeah.
So baada ya kutubu nilianza kuelekezwa kidogo kidogo kidogo, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Aha. Hatua kwa hatua, ndio. Ah.
Haya, kidogo kazi ikaisha Nairobi.
Uhu.
Sasa nikakuja Migori.
Okay.
Nikasema sasa nimekufa. Nimekufa. So hapa Migori ndio nikaanza kunywa pombe sawa sawa.
Na ulikuwa umeokoka Uhuru Park.
Na nilikuwa nimeokoka.
Ulikuja ukiwa ndugu katika Yesu.
Nilikuja nikiwa ndugu katika Yesu.
Sasa tena shetani amekupiga mtego.
Amenipiga mpaka sasa nikarudi chini kabisa.
Chua.
Sasa hapa ilikuwa ni kufa na kupona. Na kunywa mpaka wale wanakunywa wananiambia, wewe afadhali sasa utoke hapa sababu utakufia hapa, utatupea mzigo. Kwenyu ni mbali, tutachanga namna gani na hatukujui. Na pesa ninazo, masomo ninayo, kila kitu ninayo. Hakuna kitu sina.
Mm-hmm.
Kumbe kuna kitu kimoja nilikuwa nakosa. Then one day when I decided now that I want to live A better life.
One. Yeah. Yeah.
Niliamua kuokoka sasa na kumtambua Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Aha. Hallelujah.
Ilitoka ndani ya kilindini cha moyo wangu nikitafuta uokovu huo wenyewe.
You were not forced by anyone. It was a personal initiative.
Nobody forced me. Yes, I was fed up with the situation.
Oh my God.
The situation I was passing through was making me to toil during the time we were talking to people. Sometimes when I think of what happened in the past, I feel as if I'm supposed to be dead because most of my friends are dead and I can count them now, those who are drinking with, they are all dead. And the ones who are alive today are saved like me. And it came to a time that they were asking me that from where did you get this medicine?
Hallelujah.
Because they thought that maybe I've gone to a witch doctor who might have done something to change my life, because it was a mysterious kind of life that
Yeah. So they could not believe it when you said now you had given your life to Christ.
nobody believes until today. When we are speaking here, 5 years, I 5 years, I have 5 years life in salvation.
Hallelujah.
Yes, but some of them, even if you call them out that side there, they will tell you, Okoth Wuod Agola. Kama Okoth anaweza okoka, kumbe kuna Mungu.
Mwathani.
Hata huyu dada ukimuuliza alikuwa anajua.
Your neighbor.
This one here, all these people wanasema kama Okoth aliokoka basi kuna Mungu, na kumbe kuna njia ya kumtafuta Mungu. Mimi si kumtafuta Mungu ili nipate mali, hapana.
Aha.
Si kumtafuta Mungu ili nipate jina nzuri, hapana.
No.
Nilikuwa natafuta uzima. Kuna msichana mwenye nilikuwa namtamani na yeye ananitamani tena.
Tena.
Huyu msichana wakati alikuja
You did a wedding with her?
yes, I did a wedding with her.
Ah, good. Ah.
I decided to speak to somebody, to her sister, about marriage. Her sister decided to ask me about my status in life. Unajua siku hizi kuna ukimwi, mambo ni mengi. Tufanye namna gani tuende kupimwa? Then tulienda tukapimwa. Ukumbuke nimetafuta Yesu na nikampata Yesu na machozi na makamasi na kutukanwa na kujifanya ovyo, lakini ashukuriwe Jehova, ashukuriwe Yesu ambaye hata kama uko mchafu namna gani anakuona na anakuita na anakurehemu na anakuokoa na anakupa uzima na anakuinua tena anakubariki.
Yeah. Hallelujah. Amen. Anakuona tu na anakuita. Hallelujah. Glory to the Lamb of God.
Wakati nilikuwa nafanya kazi hiyo ya muhindi, nilikuwa nalipwa shilingi 7,178 for all those 16 years. Hakuna kitu nilifanya pamoja kando na nyumba nilijenga nyumbani. But from there, wakati nilitoka hapo, nilirudi nikapata kazi.
Yeah.
Kumbuka, nilitoka kwa 7,178 kwa muhindi, hiyo ya samaki, nikarudi kwa 3000 na kuchunga ng'ombe pamoja na certificate, haina shida.
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anatengeneza daraja, tukapimwa. Wakati sasa nilikuja kupimwa ya mwisho, wakati sasa dada yake alikuwa ameandaa sasa tufanye harusi, tulikuja tukapimwa, tulienda tukapimwa hapa hapa Machage, kapatikana niko positive.
Ehe.
Dada naye yuko clean, naye ana shida.
Ako negative.
Nikashindwa kuelewa ni nini, ni nini mbaya ama ni nini nzuri. Sikuamini hapa, nikarudi Nairobi, nikaenda kujipima Kenyatta, mahali nilipimwa kwanza.
Yeah. The very first time.
Yes, nikapata niko positive, niko negative.
Yeah. Ati?
Siku niko negative.
Kenyatta.
Yes,
When you went back, you found yourself negative.
negative.
And you have been positive for all those years.
Yes. Then, see,
So you are telling the truth, like you are telling the truth.
I'm telling the truth. I did not trust that place and I did not trust myself. Nikaenda kwa daktari wetu wa kienyeji, sio wa kienyeji, wa kampuni pale Nairobi West. Tena nikapimwa na huyu daktari, akaniambia sasa wewe kitu ufanye kama unasema ulikuwa positive, kitu ufanye, uache hii sigara unavuta, uache pombe na uache usherati. Nikamwambia hizo vitu nilikuwa nafanya zamani, niliacha, kiumbe kipya mimi.
Niliacha. Kiumbe kipya mimi.
Saizi sifanyi hizo, niliwachana nazo. I did a wedding. A wedding came after some time.
Okay. All right.
Ndio, na
Hata life yako ilikuwa complicated sana, yeah.
huyu msichana alikuwa ni muombezi.
Ah, intercessor.
Huyu kumbe ndiye alikuwa ananiombea. Na kukuja kupatana na huyu msichana inatokana na kanisa ile niliingia.
Yeah.
Kumbe dada yake alikuwa pale, na dada yake akaniona, na dada yake akanihurumia.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya naye kazi.
Okay. Ulipokwenda na ukapimwa, if for sure you have been positive, ulipokwenda ukapimwa ukapata kwamba you are negative, yes.
Nilipoenda
How did you feel?
I feel great. I recognized somebody, mysterious somebody who is not a human being. Ndio ameniponya, sio daktari, sio mtu yoyote. Niliona ni uokovu ule nilitafuta, yenye huwa nasikia akinenewa, kumbe ndio kuna uponyaji. Na ni hapo ndio nilikuwa nimeamini ya kwamba damu ya Yesu inaweza ikaosha damu ya mwanadamu na arudi awe sawa.
When you were positive, did you experience all those symptoms that people experience?
Yes. Of course, yes. Of course, yes. I was experiencing each and every... There were times that I could not breathe. I was coughing. I was coughing in a manner that I could not drink maybe vitu kama kahawa chungu. Singeweza kunywa. Kitu chungu chochote singeweza kunywa. Alafu kulikuwa na boils. Boils zilikuwa zimefurafura. Mpaka sehemu za siri kulikuwa na boils zimefurafura.
So hata tufanye nini ama nani aseme nini, wewe unajua ulikuanga positive.
I know that, and it can be confirmed through without any doubt.
Stephen, you're negative.
Tena I donate blood of B positive. Saizi napeana damu na niko na Red Cross card ya kupeana damu, na wao pia wanajua hii history yangu.
Guy.
Wanajua, they know it very well.
So how you got healed? It is God who did that work.
It is Jesus Christ, the Son of the living God, of whom mwenye nikikumbuka saa zingine huwa natoka machozi.
The Son of the living God.
Sababu mimi tokea wakati huo situmii kitu inaitwa dawa. Mimi sijui hata malaria queen ni nini, sijui Panadol ni nini, mimi sijui kitu inaitwa dawa ni nini. Na for all those years mimi sijawahi lala hospitalini mpaka leo mahali niko, na siamini kwamba nitalala hospitalini, labda siku nikitaka kwenda kwa baba kwenda kuishi naye. And that is what I'm longing for.
I want you to address that individual who has gone to the hospital na alipoambiwa kwamba you are HIV positive akaona it is like the end of life. Na yule ambaye anaona kana kwamba kuokoka it is just hekaya za Abunwasi. It is like something that does not exist. What would you tell this person who is watching this program?
Mimi kama mshuhudiaji wa Yesu Kristo ambaye anaokoa na anarehemu na anainua na anabariki, nimeona makuu ambayo amenitendea. Sio kwamba nafanya mzaha ama nasema uongo ama najaribu kujipendekeza. Na hata kama wewe ni mtu umetengwa na jamii, umepata huna chochote kama vile mimi nilitengwa na nikanyang'anywa hata shamba, bado kuna matumaini. Na hata kama ni pombe mtu anakunywa kiasi cha kufa, sababu sio kupenda kwake, ni siri za mwovu shetani ambaye ni muongo. Kazi yake ni kuua na kudanganya na kuharibu.
Pepo yeye. Yeah.
Bado kuna matumaini, kwa sababu mimi nilikuwa nimefika kikomo ya kufa, sikukuwa na njia yoyote ya kutoka kwenye nyororo ya shetani. Lakini ashukuriwe Jehova, sababu ye anang'oa hata yule alikuwa kwa mtaro kama mimi.
Hallelujah. Woo!
Sababu mimi nilikuwa nalala kwa mtaro na kuja kuzolewa kwa mtaro, nikipelekwa kwa nyumba kwa sababu ya ulevi. Kwa hivyo ulevi una kikomo, mambo ya pombe kuna kikomo, mambo ya sigara kuna kikomo, sababu anaponya, sababu Yesu ndiyo kifunguo, tena Yesu ndiyo dawa, tena Yesu ndiyo njia ya uzima.
Na anaponya.
Wakati sikukuwa nimemkubali huu Yesu na nikamkaribisha kwa maisha yangu, nilikuwa ninatarajia kujinyonga alafu nimalize maisha yangu.
Hallelujah. Yeah.
Lakini siku nilimtambua Yesu huyu akawa mwokozi wa maisha yangu, sasa nina mema na nena mema, sababu damu ya Yesu hiyo ndio iliniosha, ikanitakasa na ikaniweka jinsi nilivyo.
Hallelujah. Glory to God. Yeah.
Kwa hivyo msipoteze tamaa wala msijaribu kubadilisha, mkatafute Yesu na muokoke na muwe watu kama mimi.
Amazing. What a mighty God we serve. Oh, right there. All I'm going to tell you ni kwamba Whatever situation that you are going through, believe you me, there is God in heaven ambaye anaponya, ambaye anaokoa, na ni Mungu mkuu zaidi, na anakufahamu vyema kuliko vile ambavyo unajifahamu wewe mwenyewe.
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Can you imagine? He went for HIV testing in 1994. He was HIV positive. After accepting Jesus Christ as Lord and Savior in his life, 1997, he went for HIV testing and he turned out to be HIV negative. I don't know what you're going to say about it, but mimi kitu ambacho nimepata na conviction nimefeel ndani yangu, Jesus heals. He is our healer.
Oh, yes.
Kamiti is my good name, all the way from Migori County. Oh my